Kwa kweli hata mimi hiyo huwa inanikera, na wakati mwingine ninapopita barabarani halafu nakuta gari imepigwa mzigo wa kutosha, yaani kuna magunia ukiangalia ilivyolala tu huku nyuma unajua huyu imebeba viroba vya mihogo na nini na nini, halafu juu imepigwa mbuzi na gunia la mkaa. Gari ya serikali ina matumizi yake. Nichukue nafasi hii kwa kweli kuwaomba, kuwaelekeza wanaofanya hivyo, madereva au hao mabosi wanaowatumia kwa kuwafanya madereva wafanye hayo, huo sio utaratibu wa matumizi wa gari ya serikali. Na kwa hivyo, Katibu Mkuu, nikuagize kwa sababu hili ni la kwetu, tutoe maelekezo ya namna ya matumizi ya gari, na kama waraka upo basi tuwakumbushe tena wenzetu na kila mmoja upate, na hasa madereva. Na dereva atakayekutwa amefanya hivyo achukuliwe hatua yeye mwenyewe. Na nichukue nafasi hii kuwaelekeza jeshi la polisi, trafiki, magari yaliyopakia mzigo unaozidi kiasi kwa kuonyesha matumizi mabaya lazima uwe reasonable. Sasa mtu kama kachukua kimkungu chake cha ndizi kaweka hapo, nadhani sio mbaya. Mtu kachukua, sasa unakuta gari nyingine imepigwa mzigo kweli kweli. Kweli gari kama hiyo hata kama ni ya serikali, polisi wazikamate. Wazikamate ili wachukue hatua za kisheria, kwa sababu sheria za nchi lazima zizingatiwe.
Asante. Kwa majina mimi naitwa David Kavindi,